Kwenye hii video nitakutajia na kukuelezea aina 5 ya watu wa kuepuka kabisa, na in case kama unataka kuishi maisha yenye afya, amani na furaha. Coming up. Karibu tena, mimi ni Zaidi Gomero, karibu sana kwenye channel yangu, na kama unajiunga na mimi na uja subscribe my channel, subscribe right now, then bonyeza kikengele ili kupata notifications zote kutoka G Online channel. Also like, comment and share ili wengine wapate kujifunza. Now, aina 5 ya watu wa kuepuka kabisa kwenye maisha yako kama unataka kuishi maisha yenye afya, amani, furaha na mafanikio. Na lengo langu kushare na wewe hizi aina 5 ya watu wa kuepuka kabisa kwenye maisha yako ili uweze kuwafahamu na kujua ni jinsi gani utadeal nao. Aina ya kwanza ni gossips au wambea, watu ambao wanazungumza mambo ya watu, watu ambao wanakosoa mtu kwa ubaya, wale ambao wanazungumza mambo ya watu nyuma yao. Na kama wanazungumza mambo ya watu mbele yako, basi tambua kwamba ipo siku watakuongelea na wewe pia, siku ambapo utapokuwa haupo nao. Na kama ukiendelea kusikiliza umbea, hii itakufanya wewe pia kuwa mbea au kuwa na mawazo hasi juu ya wale ambao wanaongelewa mambo yao kwa ubaya. Aina ya watu hawa tunao kwenye maisha yetu ya kila siku. Kazini, labda ni wafanyakazi wenzako, marafiki au hata watu wetu wa karibu zaidi kwenye familia. Umbea mara nyingi husababisha ugomvi na hata kuvunjika kwa familia mbalimbali. Watu wengi hufanya umbea bila kujali kutakuwa na matokeo gani mabaya. So hiyo ni aina ya kwanza ya watu wa kuepuka kwenye maisha yako in case kama unataka kuishi maisha yenye amani, furaha na mafanikio. Aina ya pili ni jealous haters, waliokuwa na chuki na wivu kwenye maendeleo yako. Hawa ni watu ambao wasiopenda maendeleo yako, huwa hawakubali kirahisi wewe kuwa juu yao. Watafanya chochote kukushusha chini ili mradi tu usiendelee kwenye maisha. So lazima uwe makini na kama usikubali kukaa chini, hata kama wakikushusha, endelea kupambana kwa sababu ya wewe ndio ambaye unajua unataka nini kwenye maisha yako. Na kumbuka ulizaliwa kufanya kitu special, na siku zote Mwenyezi Mungu akipanga jema kwako lazima liwe. Watu hawa wapo kila sehemu, hata kwenye saiko yako wanaweza wakawa ni marafiki zako, ndugu zako na hata wafanyakazi wenzako wasiopenda kukuona ukipata promotion kazini, umeongezewa mshahara au hata kupandishwa cheo. Watacheka tu na wewe usoni, ila moyoni hawapendi. So cha kufanya, wapunguze kwenye maisha yako ili uishi maisha ya amani na furaha na yenye mafanikio. Na siku zote ignore all negative words ambayo wanakuwa wanakuambia, na always stay positive and keep on living your life. Aina ya tatu ni time wasters au wapotezaji wa muda. Sasa wapotezaji wa muda wanakuja kwa namna nyingi. Lazima ujue una deal na mpotezaji wa muda wa namna gani. Baadhi ya watu wanazungumza mambo ambayo hayana umuhimu, so ni bora uwasimamishe na uendelee na shughuli zako na kuambia utazungumza nao baadaye. Na aina ya watu hawa hawajui hata kutumia muda wao wenyewe vizuri, so wataka watumie wa kwako kama vile hauna mambo muhimu ya kufanya. So waambie, shh, nina mambo muhimu ya kufanya. Na mara nyingi time wasters au wapotezaji wa muda hawajui hata jinsi ya kupangilia kazi zao. So hakikisha unaepuka aina hii ya watu kwa sababu watakucheleweshea muda na watakucheleweshea wewe kufika mafanikio yako ambayo umejiwekea. So don't waste your time kwa watu wa aina hii. Aina ya nne ni excuse makers, wale ambao wenye visingizio mbalimbali. Hawa ni watu ambao hawapo makini kabisa katika kazi na mambo mengine, kwa sababu wamejawa na visingizio kibao. Muda wote wana njaa, muda wote wamechoka, muda wote wana visingizio mbalimbali ambavyo wanashindwa kabisa kufanya shughuli zao, na huwa wana visingizio ambavyo wanashindwa kuvichukulia hatua. So kaa mbali nao kabisa aina ya watu hawa. Mara nyingi wanaweza kukwambia kuwa hiki na kile hakiwezekani, huwezi kufanya hiki, huwezi kufanya kile, na huwa wanaweza kukujaza uoga, lakini huo uoga hauna maana kama unajiamini na unaamini hicho ambacho unakifanya, then nobody can stop you. Aina ya tano ni miseducated people, wale ambao wanaokufundisha au kukuelekeza mambo mabaya katika maisha.
Aina ya watu hawa wanaweza kukufundisha njia mbaya kabisa za kufanya ili wewe ufanikiwe maishani. Always their mind are fill up with negativity thoughts. Maybe wanaweza kukwambia ukitaka kufanikiwa haraka iba au cheza kamali au jiunge na Freemason. So you see all these negativity things and don't allow this to your life. Unaweza kutafuta good mentors who can advise you good stuff and fill you with positive things. Speaking of mentors, kuna mentors wengi sana. I don't know unamwangalia nani, lakini unaweza kuwatumia hao ambao unauangalia. Mentor anaweza kata ni babako mzazi, mama yako, ndugu yako, ambao unaona kwamba anaweza akakueleza vitu ambavyo vyenye common sense ya wewe kufikia ndoto zako. In summary, aina hizi zote za watu tunao kila siku kwenye mzunguko wa maisha yetu. So kikubwa kuwa makini. Nao comment chini na uniambie ushai kukutana na moja kati ya aina hii ya watu, then niambie ulideal naye vipi. Usisahau kusubscribe my channel na kubonyeza kikengele pembeni hapo ili uweze kupata notification zote pale ambapo unapokuwa na upload video. Lakini pia like, comment and share kwa watu wengine ili waweze kujifunza. By the way, thank you so much for watching this video and I hope to see you next time.